Art, we have production, we have management.
I'm pretty sure you love games. That's
That's what I tell everybody, that the most fun
because I'm huh?
part about being here is that like we all love games. So like when Helldivers comes out, we're all playing it.
Wow.
When
Guys, leo nimewaleta EA Sports kama unavyoona hapo. This is EA Sports. Kama wale wanaocheza game watanielewa EA Sports ni kitu gani. EA Sports, it's into the game. It's into the game. It's into the game. Kwa hiyo mtaelewa, kwa wale wanaocheza game wanaelewa EA Sports ni kitu gani, lakini kwa wale ambao wachezi game mtashindwa kunielewa. That's EA Sports. Jamani, kama unataka kusomea masuala ya IT na kama utapata opportunity ya kuja Marekani, njoo bwana, utapata kazi za kutosha hapa za IT. Alright, tupo EA Sports. Leo bwana, ndugu zangu, nimewaleta Electronic Arts. Umeona Electronic Arts, EA Sports is in the game. Kwa wale wanajua Electronic Arts, for the use of employee Electronic Arts Monday, forever Friday, during the Sasa kwa wale hapo wanaelewa Electronic Arts ni game. Kwa wale ambao wanacheza game za FIFA, game za siku hizi inaitwa EA Sports tena, haitwi FIFA. Game za ngumi, game za, there is a lot of games ambao Electronic Arts au EA Sports wanazitengeneza
John Madden is an NFL star, like football.
na Marekani hapa ni makao makuu ya Electronic Arts. Kwa hiyo utaona hizi ni ofisi zao. Tumekuja hapa lakini kumefungwa. Natamani kungekuwa wazi, ungejaribu kuingia tuangalie kulikoni. Utaona humu ndani kuna hiyo dragons kama sanamu ya dragon. Oh, see. Right, utaona hapa. Subiri najaribu kuwatembeza muone. Kama unavyoona hali ya hewa inanyesha kama hivi, na sisi hapa tunatembea, nimevaa na koti langu hili kubwa, nalipenda kwa sababu ili koti utaniona sana na makoti yangu makubwa machache, kwa hiyo nalipenda sana hili because it's so thick. Na sasa ikiwa kuna nyesha hivi kama hivi, unaona mvua zinanyesha nyesha hivi, ila kwa linanifit vizuri sana. Hata hapo nimevaa na koti lingine ndani. Sisi tumetoka Bongo bwana, Bongo jua kali, joto. Kwa hiyo tukikutana na hali kama hali ya hewa kama hii lazima tujipigilie ili mradi tuweze kunini. Na uzuri ya California hakuna snow, lakini sometimes kunavyokuwa kama spring kama hivi kunanyesha kidogo, kama sisi tunakuwa lazima tujipigilie vizuri. Electronic Arts. Mimi niwatembeze japo kutakuwa kumefungwa, lakini kama tutapata upenyo wa kuingia, nitawaonyesha vizuri kama kuingia katika ofisi yoyote hapa. Hizi zote ni Electronic Arts makao makuu. Kwa hiyo utaona hii ni Electronic Arts, hii ni eneo lote. Haya majengo yote utaona hapo mbele yangu ni kubwa kusema kweli ase. Wamarekani bwana, katika kitu kinachoitwa teknolojia da wanatukimbiza sana yani. Yaani kuna makampuni mangapi guys nimeonyesha tangu nimefika Marekani? Nimeonyesha Google. Google? Yes. I think Google. It was in the short. Nilitengeneza video and I upload, nili upload katika short. Ilikuwa Google, nikaenda Tesla. Yes, Tesla. Yeah, kuna kama watu hujaona video yangu ya Tesla, angalia video ya Tesla. Pia nikaenda Apple Park, sehemu wanapotengeneza iPhone, hizi simu ambazo unasema macho matatu, iPhone 15 whatever. Tulipeleka pia. Kama hujaona video hiyo angalie pia. Kwa hiyo nimeenda sehemu nyingi sana za na masuala ya IT, na ndio maana naambia Marekani ukiwa unasomea IT ni sehemu sahihi sana kusomea kozi ya IT, kwa sababu utapata kazi na kazi huku za IT wanalipwa vizuri kutokana pia kuna makampuni mengi ambayo unaweza kuqualify kuajiriwa. Umeona, you can see this whole area is an electronics sport, I mean EA Sport. Umeona, Electronic Arts. Kwa watu wacheza game ndo wanaelewa. Kwa wale ambao wanacheza game, kama wewe ni mwanamke unacheza game au mwanaume unacheza game, ndio utaweza kuelewa Electronic Arts ni kitu gani. Lakini kama hujawahi kucheza game yoyote, ambayo tunazungumzia PlayStation, whatever, like PlayStation 4, PlayStation 5 or Xbox, whatever type of game, kama unashawahi kucheza utanielewa mimi ninachokiongelea ni nini hapa. Lakini kama hujawahi kucheza game, hii video inaweza usielewe kabisa. But this is an Electronic Arts.
Ukizungumzia game zote zinazotengenezwa za Electronic Arts ni hapa. Umeona? You can see. Wow, it's so long. Oh?
Walk out to the middle there like I did.
Let's go. I'll just walk through here.
Yeah,
I say, kuna kibaridi jamani.
walk out to the
Kuna kibaridi afu kuna nyesha. Lakini nipo hapa ripota wenu. Lazima niwaonyeshe.
like a pitch.
Wow, this is like a football.
Like a soccer.
Oh, it's like a soccer, but this is actually like American football pitch, right?
Yeah.
Because there is no goalies. Yeah, hii ni American football ground. Utaona majengo yametuzunguka hapa. Na pale kuna American flag right there. Huh.
You know who's Madden?
Oh, nodding.
His name, because he's one of the biggest NFL players.
It's a fake grass, jamani. Yeah, these are fake grass, but they are really good. Really good. Taona? Very good. Oh, EA Sport into the game. Wow.
In the game.
Oh, look at this, guys. Look at this. Amazing. Ko, utaona? That's the EA Sport. Umeona? Imeonyesha hapo EA Sport is into the game. Na utaona kuna watu wachache wachache, sijajua hapa wafanyakazi wa EA Sport wapo wapi. Lakini unaonekana sehemu ni kimya sana. Umeona, lakini sehemu kubwa nzuri. Umeona, it's clean. Kuna watu wale pale wachache. Wow. This place is amazing. Sijui niwazungushe. Hapo kuna bendera tatu, kuna bendera ya Marekani, kuna bendera ya California na kuna bendera ya Ukraine hiyo. Unaona? Wow, kuna watu hapa. Wow. It's amazing. This place is amazing. Wow. Watu wachache sana. Sijui tuangalie kama naweza kuingia humu ndani. I don't know if I can do that. Oh, there was a need an ID to get inside. Can I get inside? All right, thank you so much. Guys, hiyo ni EA Sport, umeona? Wow. Are you walking here? Sorry. Are you walking here?
Yeah. Do you work here?
Wow. No, I just curious. I'm just like a tourist.
Oh, okay. Well, you can't.
Yeah.
I don't know if you can be in here, but I don't think you can be in here, but like it's fine to like film outside.
Huh? Oh, all right.
Like this area is fine, but
Oh, okay. I'll just be around this area then. It's okay.
yeah.
Thank you.
But yeah, don't go inside any of the rooms or anything.
What the good thing about working at EA Sport? It's like a little interview. So, you don't know?
I don't know. Where is this going? I don't know.
No, it's just for YouTube. I'm just a vlogger. So yeah, and I show people in my country, Tanzania, East Africa, about a lot of places like IT place companies. I don't know how to call it.
Oh, okay.
Like, so I've been to different areas like Google, like Tesla companies, like so yeah.
Oh yeah. That's pretty fun being in this room and hanging out.
Now I'm here. I like this area. So
Yeah. I have to go to the gym, but no, I just really yes, I'm going to the gym.
oh, now you going to the gym? Oh,
But yeah, this is great.
you like it?
Pretty good. Yes, I do. I do.
Oh, so you just you living around this area or?
No.
Oh,
No, definitely not. But
how long have you been working with EA Sport?
I'm very new. Not that and this is an EA Sports, but yeah, this is an EA Sports.
Oh, this is an EA Sport? Oh, I see everything about like EA Sport.
Yeah.
Huh.
I think next time you should try going into that building.
Oh, that one?
Try going to that main building and like talk to like the security and ask them about stuff.
Uh-huh.
Like For like, because you say you're a blogger, maybe they'll like talk to you.
Uh-huh. All right. I mean, that would be awesome. That would be great. Thank you so much.
Yeah. I'm so sorry.
But yeah, I'll just stick around a little bit before I leave.
I'm actually an attorney, so you, yeah, you found the wrong person.
Oh, really? Oh, I'm sorry, but you give me the right information where to go.
Definitely can like film. Definitely can't film any of it.
So I mean, I like it.
Yeah, definitely go over there.
That will be helpful.
That's the main building.
Thank you so much.
So
But I'll just stick around before I just go there. All right. Oh,
this is about as far as you can go.
all right. All right. I'll just go, guys.
Thank you. I'm so sorry.
All right. It's okay. It's all good.
Yeah, good luck. Good luck. Bye.
Bye. All right, guys. Umeona, japo nimeambiwa hapo ni nikitaka kuuliza maswali ya EA Sports rasmi ni vizuri niende katika hili jengo hapa mbele. Watanipa the whole information huku, maana kwa kuna gym na watu ambao wanafanya kazi ndo wanaruhusiwa kuingia katika hilo jengo. Kwa hiyo mimi nilipata bahati tu kwa sababu walifungua mlango like nikadumbukia. Like they're so private sometimes. So and she told me she's like an attorney, so ameniambia yeye kama ni attorney. Umeona, attorney ni mwanasheria. I mean direct. Let's see guys, nipo hapa Marekani kwa ajili yenu bwana. Sijui tuangalie kama tunaweza kuingia katika haya majengo bwana, japo wenyewe wanaonekana hapo very so privately. I don't know if I can do this guys. Wacha tuingie hapa. Wow, I wish I could just vlog inside there. Hapa nako kuna ID. God, can't get inside this. Yeah, I can't get inside without some kind of ID because umeona hapa natakiwa niwe na ID ndio niweke hapo ID yangu niweze kuingia. Kwa hiyo utaona hapo umekwambia check the badge of the person behind you. Everyone must use their EA badge to gain access. Wow. So I can't get inside. God! Oh my God. Ah, jamani. Jamani. What are we gonna do then? What should we do? Tufanye nini sasa jamani guys? Tumeshindwa ku access kuingia ku vlog around EA Sports tujue kunaendelea nini humu ndani. Lakini tumeshindwa guys. So but I'll be happy ningeweza kuingia, ningefurahi sana ningeweza kuingia katika haya majengo I say. Look at, but anyway, angalia hili eneo ni kubwa kubwa, eneo la EA Sports I say. Hili eneo ni kubwa hapa. Na hii all areas EA Sports. Bidi angalie kama nitaweza kwenda upande wa pili huku. Wacha tuangalie kama tunaweza kuingia upande wa pili. Itakuwa vizuri sana. Wow. Emergency. Wow. Sijui niwatembeze hapa ndugu zangu. Nachopendea Marekani bwana ni hivi bwana. Sehemu za IT na masuala ya makampuni makubwa makubwa ya IT yapo mengi sana hapa. Yenyewe tu. Wow. This area is so nice by the way. Guys, sijui mnaangalia na naliona ile eneo lilivyokuwa vizuri. So nice. The trees, the flowers. So beautiful. Umeona? So nice. It's quiet also. Wow. Amazing. Haya majengo natamani ningeingia humu ndani kusema kweli kuliko kuzunguka nje, lakini hata nje tukiangalia hivi pia inatosha kuona jinsi gani hawa watu EA Sports wapo vizuri. Haya majengo yao na hizi kampuni zao wapo vizuri. Wapo vizuri, wanatengeneza game kupitia sisi bwana. Kupitia pesa zetu. Maana kila unavyonunua game ya EA Sports, kila unavyocheza EA Sports games, maana yake unawasupport. Utaona hapo kuna EA Electronic Arts again. Wow. Kuna Electronic Arts again. EA Sport into the game. Kwa wale wanaocheza game ndo tunaelewana jamani. Kwa wale watu ambao hawachezi game unaweza mkashinda kunielewa, lakini Yani tunacheza game tunaelewa EA Sport into the game. Wow, I'm so happy, man. Nilikuwa ujue nipo Bongo nacheza hii game kwa miaka nenda miaka rudi, lakini sijawahi kufika sehemu kama hii na wala sikuzania kama siku moja nitafika EA Sport headquarters. Umeona kama nitaweza kufika hapa EA Sport kwenyewe kabisa wanapotengeneza na wanapoproduce na wanapotengeneza hizi game zote ambazo tunaletewa Afrika zinaenda Europe. Bwana, kitovu cha EA Sport kumbe kipo hapa Marekani bwana. I say wa Marekani bwana, wananikosha sana. I say karibu every type of these, I don't know how to call them, IT companies, umeona zipo hapa Marekani bwana. Hey, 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 hey. Ndio maana Wahindi, kila taifa, wa China, wa Asia wanakuja Marekani kwa ajili ya kupata kazi za IT. Na wengi wanapata mafanikio ya kuingiza pesa nzuri sana wakija Marekani kufanya hizi kazi za IT, kwa sababu kuna makampuni mengi. Yaani wewe almost kila kampuni la masuala ya technology utalolifikiria katika kichwa chako, mengi, asilimia almost 70 yote yanatoka Marekani. Asilimia 70 yote yanatoka Marekani. Kwa hiyo utaona jinsi gani Marekani wamejipanga na masuala ya teknolojia bwana. They are really good on it. Na utaona hapa kuna bango lingine la EA Sport hapa. Umeona? It's huge, man. This company is huge. Leo nimefika makao makuu ya EA Sport. I'm really happy, man. I've been playing this game for years. Jamani, si niwaambia kama mimi nachezesha game kwa Bongo. Nilikuwa nachezesha game, nauza game, nachezesha game, lakini na game nyingi nilikuwa napenda ni game za FIFA ambazo walikuwa wanashirikiana kipindi kile wanashirikiana na EA Sport. Lakini sasa hivi nimefika hapa Electronic Arts wenyewe, EA Sport wenyewe. So happy. Kwa hiyo utaona hata hizo barabara. Hii yote ni EA Sport. Utaona ilivyokuwa majengo ni mengi na makubwa. Hapa kuna parking lots. Hii ni sehemu ya kupaki magari ndani humo. Hilo jengo lote ni kwa ajili ya kupaki magari. Hapa kuna parking hizi hapa. Hapa kuna bango. Main lobby, visitor, whatever, like employee parking. Wow. Wanasema kuna visitor. Kuna sehemu ya watu wanaokuja kutembea, visitor. Like a visitor. Oh, utaona hapa kuna visitor parking. Kwa hiyo utaona kuna sehemu ya kupaki watu wanakuja kutembea tu kuangalia. I say walitakiwa wawe na system au program ya kuwaruhusu watu kuja kutembelea hii sehemu like a museum, the way nilivyoenda pale iPhone au Apple Park. Apple Park kwenye video nilionyesha kama wana museum ambao wanaruhusu watu wanakuja kutembea ku access Apple Park kuangalia jinsi wanavyofanya kazi. Umeona, lakini hapa naona kama kupo kimya sana, watu wapo ndani sana wamejifungia. Oh, so you see those games over there? Let me show you there. Utaona pale, subiri niende pale nisogee closer and closer. Wow, I'm really happy, man. You don't have an idea like kiasi gani nilikuwa nacheza hii game kwa miaka na miaka. Leo nimefika EA Sport, naona hapo wanatengeneza game. Wow, I'm super excited, man. Super excited. Wow, look at this, man. Aren't you excited with me? Utaona this game hapo juu. Wow. Hello. Hello. Can I access inside? Can I come inside? All right. Jamani, lazima niulize kama mpaka naweza ku access inside. Sorry, I'm just actually just a visitor. All right, thank you. Guys, nimeruhusiwa bwana kuingia ndani. Oh, okay. Hello. So sorry, sir. So I'm actually like a visitor. I want to just look around if I can, just like a vlogger.
Oh, nah, we're not open to the public, man.
You don't?
Nah.
We don't? Yeah, okay.
Yeah.
So do you guys have a program like opening to the public, like a certain day, like I can come up vlogging around?
Nah, we're not open yet.
Oh, you don't do that at all?
No, not at all, man.
Wow. But this actually is like a EA Sport, right?
Yeah.
So all the games and all this stuff, like we've been playing around, this is the like headquarters of it.
It's one of our buildings, yeah.
Wow, I'm so happy, man. You know, I've been playing these games for years, so to be here, I'm super excited to see this, like what they produce, everything.
Yeah. Yeah.
All right, guys. I mean, nice to meet you.
You too, man.
All All right. Wow, guys. Siruhusiwi kuingia. EA Sports, jamani, you disappoint me, man. Wanani disappoint guys, yani siwezi kuingia hapa kuangalia. Wow. Bro, you working here?
Yeah.
Yeah? You like working here?
Yeah, been here for a while.
Wow. How can I get hired here if I want to work here?
Jobs.ea.com. It's there.
That's it?
That's it.
Should I go to school for that? Like, I have to have a certain qualification? Like,
I'll say that it's pretty wild because, like, if you want to work for Google, you want to work for Facebook, you got to do computer science and engineering. But here we have art, we have production, we have management.
wow. I'm pretty sure you love games. That's
That's what I tell everybody, that the most fun
because I'm a, huh?
part about being here is that, like, we all love games. So, like, when Helldivers comes out, we're all playing it.
Wow.
When a fun game comes out, we're all talking about it.
So it should like your job should be like easier because you love what you're doing already. So you don't.
I do. I mean, it's still work, and that's what I tell people is that, like, you still get paid to do the work that, like, you know, if you're testing, you still got to test, and it's hard work, but you get to do it in an environment that you like, right?
Uh-huh. So
Like, if you like cars, you're going to enjoy being a mechanic.
wow. Mm-hmm.
It's still work, but it's still,
Mm-hmm. It's a dream job for many people because especially for young people out there, like they, myself, I'm talking about myself.
yeah.
Like I've been playing EA Sport game for years. Like my country, actually my original country is Tanzania, East Africa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So when I just got here for the first time, like, wow, so this is where everything begins.
It is.
Wow.
It is.
Like I'm super excited.
Yeah, it's cool to see the fun ideas come about and be a part of it. Cool thing.
Wow. Thank you. Nice to meet you, man.
Yeah. Good luck.
All right. Right, guys, mtaona jinsi gani watu wanaenjoy kufanya kazi zao hapa. Watu wanaenjoy kufanya kazi zao hapa, man. Mtu anafanya kazi anakwambia, japo still ni job. It's the job still. You cannot deny. Umeona? Huwezi kusema labda hapo kufanya kazi ni rahisi kwa sababu ni still upo na mabosi wanakwambia fanya hivi, wanakwambia fanya hivi. Kwa hiyo still unafanya kazi, lakini upo katika environment kwanza ni nzuri. Angalia mazingira unafanya kazi ni mazuri. Cha pili unalipwa vizuri. Cha tatu unafanya kazi ambayo unaipenda. Yani a lot of people we play games. So when you work with game, wow, what a fun job. Ona, what a fun job, man. Kamera yangu inaingia kama ukungu kidogo nahisi kwa sababu ya hali ya hewa. Subiri nijaribu kama kuifuta. Umeona? Wow. Kwa hiyo utaona hali ya hewa hapa, mawingu. Umeona mawingu, kunanyesha nyesha, sijui kama utaona. Guys, japo hatujaingia, hatuja access kila kitu hapa EA Sports, lakini natumaini umeenjoy sana hii video na sijui kama tuna wow, ume access huyu jamaa sijui naweza tukamongea naye. Watu wengine wapo busy serious sana watu wengine, kwa hiyo ndio maana sipendi kuwa involve na mtu ambaye anaonekana pia yupo serious. Alafu pia kuna, unajua Marekani sio nchi ambayo kama Tanzania kila mtu ni rangi moja, lakini hapo kuna wengine weupe, wengine hivi. Kwa hiyo wengine alikuwa na wewe rangi nyingine anaona they're a little bit nervous to speak with everybody. But yeah, wow, I really enjoy being here, man. Oh man. Oh, are you working here, sir?
Sorry?
You working here?
Do I what?
You work here?
Yeah.
You enjoy working here? All right, have a good night. All right. Hiyo jamaa anaonekana yupo busy na mambo yake, lakini tumejaribu kumuuliza kama anafanya kazi hapa, anambia yes, nafanya kazi hapa. Wow. It's getting darker, dark guys, getting dark, dark na wacha nirudi kwenye parking lot yetu tulopaki gari. Rudi zangu nyumbani, lakini nimeenjoy sana. Ndio maana naipenda California guys. Katika conclusion yangu, subiri nifute hii kamera niwaambie kitu. Katika conclusion yangu ya hii video, kitu ambacho nachokipenda California, California is too super expensive kuishi. Yani ni expensive, ni moja ya state ambayo ni expensive sana kuishi, lakini ni state ambayo itakuonyesha mambo mengi ambayo Tanzania au Afrika, tukiwa Afrika tunakuwa tuna dream tu kuiona Google au tunatumia Google lakini hatujawahi kufika, tunatumia iPhone hatujawahi kuona zile kampuni za iPhone. Hizi makampuni mengi ya Tesla, sometimes Tesla haijafika Afrika, lakini utaona California ni Silicon Valley. Na Silicon Valley ni sehemu ambayo hizi masuala ya teknolojia yote, maroboti, manini, hii dunia ya teknolojia inaanzishwa hapa California. Utaona makampuni mengi. Nyewe guys mmeona video zangu nyingi nimewavlogia, nimewapeleka sehemu tofauti. Kwa hiyo kitu ninachokipenda California bwana, Kwa mtu kama umesoma IT, mimi siku moja naweza nitamshawishi ndugu yangu au mtoto wangu asome IT alafu aje kufanya kazi California, atapata pesa nzuri. Alafu pia kuna makampuni mengi ya kutosha masuala ya IT. I really like California for that, man. They are really good on IT, man. They are super good. Umeona, yani wamejiestablish California. Hizo states zingine zina uzuri wake mwingine, lakini California kwenye masuala ya IT, this is the hub. Yani hichi ndio kitovu cha masuala ya IT jamani. Guys, na nimeenjoy na utaona hii sehemu ni kubwa sana. Tumepaki gari pale. Na wacha nirudi nikapande gari tuondoke, maana kunanyesha na hali ya hewa ni baridi. Umeona? Lakini nimeonyesha, natumaini nimeenjoy guys. Like I did enjoy so much, man. Guys, nimeenjoy sana guys. Kuja hapa EA Sports, nimetembea kama unavyoona, japo kunanyesha, lakini nimeuliza maswali baadhi ya watu. Umeona watu wanaoenjoy kufanya kazi hapa, na natumai utakuwa umeipenda hii video, japo hatuja access kila kitu, lakini kuna watu umeuliza maswali wanaofanya kazi hapa, umeenjoy EA Sports into the game. I love this area, man. Look at this area. 360 of this area. Kabla sijaondoka. Huh? All right guys. Bye bye. See you next time. Please subscribe and stay there, and God bless you.